Mungu, tunahitaji utulivu sasa. Tunaanza kipindi chetu, semina yetu rasmi. Bwana Baba, tunaanza na kusikiliza kile ambacho umekifanya kwa watoto wako siku ya leo. Roho Mtakatifu tufunike, Roho Mtakatifu tusaidie, Roho Mtakatifu tuwezeshe, Roho Mtakatifu karibu na upako wa Omega ukatufunike siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jina linalopita majina yote, ukatembelee kila mmoja katika maisha yake, katika nafsi yake, katika huduma yake, katika jina la Yesu. Tembelea kila mmoja kwa namna na jinsi ambavyo umekusudia. Walipoingia katika milango hii, Bwana, wasitoke kama walivyoingia, watoke na neema mpya, watoke na upako mpya, watoke na wokovu mpya, watoke na maisha mapya, watoke na baraka mpya katika jina la Yesu. Laana mwisho wake hapa, lazima watoke wamebarikiwa katika jina la Yesu. Tufunike Roho Mtakatifu kwa wingu lako la namna ya ajabu na ya pekee. Ni katika jina la Yesu tunajikabidhi mikononi mwako, tunategua kila mitego iliyotegwa na ibilisi mwovu shetani. Mitego teguka, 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 nyavu teguka, teguka, teguka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunawatumbukiza wenyewe kwenye hayo mashimo walioyachimba katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, kwa kuwa jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki ulikimbilia akawa salama. Watoto wako wamekimbilia jina lako, wape kuwa salama sasa, ni katika jina la Yesu. Watu wote tuseme amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tukae, tukae watumishi wa Bwana. Haleluya. Jana tulipokea shuhuda chache, wengine tukawakataza kwa sababu ya muda ulikuwa haututoshi, lakini pia siku ya leo niliwaahidi tutakuwa na shuhuda tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nisikilize tena, usije hapa ukawa na shuhuda ndefu sana, jaribu kuifupisha, sema vile vitu vya muhimu muhimu ili tuseme wengi, tumshuhudie Mungu wengi. Neno la Mungu linasema hivi: nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda. Neno la ushuhuda linamshusha shetani, linampandisha Mungu. Haleluya, linampa Mungu heshima. Kwa hiyo kama Mungu alikutendea chochote kile ndani ya wiki hii, uliombewa ukapona, uliombewa sijui kwa njia ya redio, sijui uliombewa hapa live, sijui ulikuja kule nikakuombea ukapokea uponyaji, nikualike hapa mbele. Haleluya, haleluya. Hebu njoo ulitukuze jina la Mungu kwa ajili ya ushuhuda wako. Ushuhuda wako, kuna watu utawaponya, kuna watu utawainua, kuna watu hawaamini kwamba Yesu anaponya, kuna watu bado wana wasiwasi fulani, kuna wengine wamekuja ili waone kwamba hivi kwenye hii semina hivi kuna mtu ameponya, amepona kweli? Hivi Mungu anaweza akakatumia kama mtu chembamba kiasi hiko kweli kakamponya mtu kweli? Haleluya, haleluya. Nisiwe na mahubiri tena, hebu karibu, una ushuhuda. Kuna mtu tumewahi kumwombea hapa, alikuwa sikii. Kuna bwana mdogo mmoja hivi. Haleluya. Ni nafasi yako ya kuwaambia watu ulikuwa usikii kwa muda wa miaka mingapi, kilitokea nini? Wakati naendelea kusema njoo wewe mwenye ushuhuda, uliponywa na Mungu, sijui kitu gani, sijui tumbo lilikuwa lina nini, sijui miguu ilikuwa ina kitu gani, sijui kichwa kilikuwa kina nini, sijui masikio, sijui afya ilikuwa imekaeje kaeje. Haleluya. Wote mmenielewa eh? Mtu mwenye ushuhuda, Mungu alikutendea kitu ukapona kwenye semina hii. Bwana Yesu asifiwe. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Rehema Mwantiala.
Rehema Mwatiara. Mungu amekufanyia nini kwenye semina hii?
Nilikuwa na ugonjwa mbali na magonjwa haya ambayo ni ya kawaida tu, UTI na kadhalika, lakini nilikuwa na ukimwi. Niliombewa ilikuwa Jumanne. Nilimfuata mtumishi kule anapoishi. Nikamweleza kwamba mimi nimeambiwa nimeathirika, lakini sielewi nimeathirika kwa namna ipi. Akaniambia, akanifanyia maombi pale, akaniambia nenda kapime kwenye kituo chochote kile ukapime ukimwi. Sikupata nafasi ya kwenda kupima siku zote hapo katikati, nilikuwa natingwa, nilikuwa naenda kazini. Lakini leo asubuhi niliahidi jana nitakwenda kesho Jumapili asubuhi nitakwenda, jioni nitarudi na majibu.
Nimeenda kupima, nimeambiwa sina ukimwi. Nimeona
Hebu ngoja, ngoja. Ehe, umefanya nini?
nilikuwa namuuliza yule daktari, unasemaje? Akasema hapa panaonyesha vipimo hauna maambukizi ya virusi vya ukimwi. Moyoni nikafurahi, nikasema asante Mungu kwa sababu umeniokoa. Maana nilikuwa nawaza na mtoto mwenyewe naye ni mdogo, sasa nikimwacha na umri ule itakuwa ni shida.
Ngoja kwanza. Kuna kitu uliniambia wakati umenihadithia yote, ukaniambia hata wazazi wako hawajui, maana ulikuwa unaogopa kuwaambia.
Ndio.
Na wakati unaniambia hivyo ulikuwa unalia kweli kweli. Alikuwa analia, sasa hivi kachangamka. Machozi debe. Mimi mtoto wa mchungaji, sijui itakuwaje, nini nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu amekuponya kabisa. Kwa hiyo una maambukizi kabisa sasa hivi.
Ndio.
Damu yako iko salama na ni safi.
Ndio.
I say, unamwambiaje Bwana Yesu?
Yaani namshukuru sana Mungu kwa sababu yaani nashindwa hata kuelewa nitashukuru kwa namna ipi, lakini ninaamini nitamshukuru Mungu zaidi siku zangu zinapokuwa ndefu.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu piga makofi mengi kwa Bwana Yesu, haleluya. Baba, sifa na utukufu na heshima ni zako, nasi tunajirudisha katika kiti chako cha enzi. Hatugawani utukufu na wewe, hatuchukui hata tone la utukufu wako, nasi tunatangaza uponyaji wa milele na watu wote tuseme amen. Haleluya. Dada, unaitwa nani?
Yesu asifiwe. Mimi naitwa Esther. Nilikuwa naumwa tumbo, nasumbuliwa na tumbo miaka
Hebu ongea kwa sauti sasa. Tumia mic, ongea kwa sauti, watu wa kule nyuma wakusikie.
3 ilikuwa linanisumbua tumbo. Nikaenda mahospitalini wakanipa dawa, nilikuwa bado nasikia vibaya. Wakasema kuna mganga fulani wa kienyeji, uende ukachukue dawa. Nikaenda napo ni vile vile. Nikasema basi Mungu unajua wewe, sasa hivi sirudii tena kuchukua madawa hospitalini, sijui watu waganga, sirudii. Kama utaniponya utajua wewe, kama hutaniponya sijui. Nikakata tamaa. Kuna mtu akaja tena akasema, bwana twende hospitalini. Nikasema bwana nisirudi, maana nimetumia dawa za hospitalini za waganga, napo tumbo bado linanisumbua. Akasema twende. Nikaenda, akanipima, akasema bwana natakiwa operation. Nikasema siku gani ya operation? Wakasema siku fulani. Siku ile sikuenda, nikasema bwana siwezi nikafanyia operation. Wakasema sawa. Kuna mtu mwingine akatokea siku ya Ijumaa akasema hivi, unasumbulia na tumbo muda mrefu rafiki yangu, twende kwa mganga yupo nani Saraga, ambayo ni siku ya Ijumaa. Tukasema twende lini? Akasema Jumamosi. Nikasema sawa. Tukapanda gari la Saraga tukashuka pale tu
Mkafika kwa mganga,
wakati bado
mkapanda gari.
tukashukia Saraga. Sasa pale tukaanza kubishana na rafiki yangu, akasema rafiki yangu umebeba shilingi ngapi? Nikasema sijabeba, yaani sijabeba hata senti. Akasema kwa nini hujabeba? Nikasema kwani mganga yule anatibia hela? Akasema ndiyo. Nikasema
Ngoja kwanza, mganga yule anatibia hela, wakasema mbona mjibu nyinyi mnaendaga kwa mganga eh? Mnaanza kuwatetea tetea hapa. Akauliza, kwani mganga anatibu kwa hela? Wakamwambia
Nikasema kiasi gani? Akasema yoyote ile ila kufuatana na tatizo lako. Wewe tatizo lako linaonekana kubwa, yaani pale uendake na shilingi labda 50,000, 10,000 ndio unaweza kutibiwa kwa tatizo hilo. Nikasema Mungu wangu, ndio tatizo hilo. Akasema yeye kweli. Nikajinani
Ngoja kwanza sasa tunafupisha. Yule mganga aliweza kukutibu?
hapana, kile ninachofuatilia hapo, tukaenda pale kwa mganga, tukafika, tulikuwa tunaongelea wakati tuko njiani.
Okay, tunafupisha sasa story. Kwa hiyo mkaenda kwa mganga, mganga akashindwa kukutibu.
Tulipofika kwa mganga akajifikiria baada ya masaa 5.
Mganga
Akasema tokeni hapa, siwataki, mje Jumapili.
Mganga akawafukuza.
Ndio, akasema tokeni. Tukasema sawa, tukaondoka. Rafiki yangu asubuhi akaja siku ya Jumapili. Nikasema bwana siendi kwenye mganga yule, labda alitusikia wakati tunajadiliana njiani, ndio maana
Maana Tukukuza tena tena tunaenda kutafuta nini?
Nikasema siendi. Yaani hapa nikuomba tu niende kanisani leo, Jumapili nimeamka salama niende kanisani. Nikaja kweli kanisani, wakasema kuna semina jioni mje. Nikaja kweli jioni hapa nikaombewa, nikakuta tumbo limepungua. Lilipopungua ila usiku nikakuta kuna kitu kinacheza tumboni. Nikaja siku ya Jumatatu tena, wakatuma siku ile ile, wakatuma kwa mtumishi Isieti, tukaenda akatuombea. Nikaja tena jioni, namshukuru Mungu, nilipokuja tena hapa nikaombewa, tumbo likapona, likaacha kuvimba, yaani kitu ambacho kilikuwa kinacheza tumboni kikaacha. Yaani sasa hivi tumbo nasikia amani na furaha, niko vizuri, niko salama.
Kwani tumbo lilikuwa na maumivu?
Ndio ilikuwa na maumivu, ndio
Lilikuwa linauma. Aise, kwa hiyo hayo maumivu sasa hivi hakuna tena.
hamna hata yaani vimbe ule hamna.
Kulikuwa kuna uvimbe.
Ndio kuna kitu na kinacheza lakini hamna sasa hivi nimeani nipo yani sijui niongee.
Yaani. Sema Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya uponyaji huu. Sifa na utukufu na heshima ni zako peke yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu piga makofi mengi Bwana Yesu. Watu waliotendewa miujiza hapa ni wengi sana. Wamama wangapi walikuwa wanaumwa miguu hapa? Nyosha mikono. Wa kwanza huyo. Miguu, waliokuwa wanasumbuliwa na miguu wakaombewa wakapona. Yuko mmoja. Lakini niliombea wengi sana hawajaja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunamshukuru Mungu kwa kupata ushuhuda michache. Esther hajaja leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ushuhuda nyingi sana. Yesu amewaponya ukimwi wengi, na wengine wamepokea uponyaji lakini bado hawajaenda kupima. Mmoja nilimuuliza jana, kwa nini hujaenda kupima? Namba kompyuta. Mmoja nilimuuliza jana, kwa nini hujaenda kupima? Nilishamwombea. Akaniambia kwa sababu ilikuwa Jumamosi na Jumapili, sasa hospitali na nini na nini, wataenda Jumatatu. Lakini naye ameshapokea, sema akapokea. Haleluya. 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 Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hayo yote. Sifa na utukufu na heshima ni kwake peke yake, anastahili yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo ni siku ya mwisho ya semina yetu. Tunatamani Mungu afanye kitu kikubwa sana, si ndio? Haleluya. Lakini pia Yesu Kristo ni mwaminifu kabisa na wa haki. Lazima atafanya kitu kikubwa siku ya leo. Jana kulikuwa na shughuli ya kuita misukule. Tulipoanza kuita mliokuwepo, unajua kilichotokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini nikawaahidi kwamba leo tutakuwa na kazi ya kusafisha nyota, maana tulikomboa nyota lakini hatukuzisafisha nyota. Ukienda sehemu mbalimbali kwenye vibanda vya waganga wa kienyeji huwa wameandika mambo ambayo wanayafanya, huduma wanazozifanya. Mojawapo ni pamoja na kusafisha nyota. Utasikia tunarudisha nyota iliyoibiwa, tunasafisha nyota, sijui wana makorokoro mengi tu. Haleluya. Lakini ngoja nikwambie, mganga wa kienyeji hawezi kusafisha nyota kwa sababu hana uwezo wa kusafisha nyota. Mganga wa kienyeji ni mchafu kama wachafu wengine walivyo. Haleluya. Kinachoweza kusafisha nyota ni damu ya Yesu peke yake. Mganga hana damu ya Yesu. Haleluya, haleluya. Kinachoweza kukomboa nyota ni damu ya Yesu peke yake, ni msalaba peke yake. Maana kupitia msalaba ndio wanadamu tulikombolewa na kuokolewa kwao. Kwa mganga wa kienyeji hakuna msalaba. Acha kuhangaika kwa waganga wa kienyeji, njoo tukuombee, Yesu anaweza. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tutaishughulikia hiyo nyota tuliyoikomboa, tunaisafisha iwe safi. Nyota ni kibali. Kila unakokwenda utapata kibali. Uliokuwa unaomba kazi upewe kazi, sasa hivi ni zamu yako. Utaomba kazi, utapewa kazi, kwa sababu nyota yako ni safi na inang'aa.
Wataangalia nyota yako, watakuhitaji. Waliangalia nyota ya Yesu, wakaenda kumsujudia Yesu. Haleluya, haleluya. Saa ya kukusujudia imefika, saa ya kupokea kazi imefika, saa ya kupokea ajira imefika. Haleluya, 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 haleluya. Mwambie jirani yako, saa imefika.